Wakati wa miaka milioni ya kwanza ya mageuzi ya mwanadamu, teknolojia ilianza kubadilika taratibu kabisa. Takriban miaka milioni 3 iliyopita, baba zetu walitengeneza vipande vya mawe, vifaa vya kuchonga na shoka za mikono. Miaka milioni iliyopita wanadamu wa mapema wakati mwingine walitumia moto, lakini kwa shida sana. Kisha miaka milioni 5 iliyopita, mabadiliko ya teknolojia yaliharakisha wakati mikuki, uzalishaji wa moto, shoka, shanga na pinde viliibuka. Mabadiliko haya ya kiteknolojia hayakuwa kazi ya mtu mmoja. Ubunifu uliibuka katika vikundi tofauti. Uvumbuzi mwingi muhimu ulikuwa ni wa aina yake, badala ya kuvumbuliwa na watu tofauti ambao walijitegemea. Uligunduliwa wakati mmoja na kisha ukapitishwa kwa wengine. Hiyo ina maana kwamba baadhi ya watu werevu waliunda uvumbuzi mwingi bora katika historia, na wote hawakuwa wanadamu wa kisasa. Miaka 500,000 iliyopita huko kusini mwa Afrika, Homo sapiens kwa mara ya kwanza waliunganisha mawe kwenye mikuki ya miti na kuunda kichwa cha mkuki. Mikuki ilikuwa ni uvumbuzi wa silaha kwa mara ya kwanza kabisa, na kisha kama vifaa vya kutumia. Mkuki ulianza kuenea, ukaonekana miaka 300,000 iliyopita katika Afrika Mashariki na Mashariki ya Kati, na kisha miaka 250,000 iliyopita huko Ulaya na kutumiwa Uholanzi. Mkuki ulipitishwa hatua kwa hatua kutoka kwa watu hadi wengine, kutoka Afrika hadi Ulaya. Miaka 400,000 iliyopita moto ukiwa ni pamoja na mkaa na mifupa iliyochomwa vilianza kuenea Ulaya, Mashariki ya Kati na Afrika pia. Ilifanyika karibu kila mahali wakati huo huo, badala ya maeneo tofauti, ikionyesha uvumbuzi na kisha kuenea kwa haraka sana. Faida ya moto ni dhahiri kabisa, na kuweka moto kuwaka ni rahisi pia. Lakini kuwasha moto ni ngumu zaidi, na ndicho ambacho kilikuwa ni kizuizi kikuu. Ikiwa ndiyo hivyo, basi matumizi mengi ya moto yalichangia uvumbuzi wa moto wa msuguano. Kijiti ambacho husugua juu ya kipande kingine cha kuni hadi kinawaka moto. Hiyo ni mbinu ambayo bado inatumiwa na jamii za wawindaji. Miaka 270,000 iliyopita katika Afrika ya Kati, shoka za mikono zilianza kutoweka na kubadilishwa na teknolojia mpya. Zilionekana kama ni shoka ndogo za mikono, lakini zilikuwa ni zana tofauti kabisa. Utafiti unaonyesha kwamba shoka mpya zilifungwa kwa vipini vya mbao na kutengeneza shoka lenye mpini mkubwa hivi. Shoka zikaenea kwa haraka kote barani Afrika na kisha kusafirishwa na wanadamu wa kisasa hadi kwenye rasi Arabia, Australia na hatimaye Ulaya. Mapambo ya zamani zaidi ni ya miaka 140,000 na hutokea huko Morocco. Yalitengenezwa kwa kutoboa maganda ya konokono na kisha yalifungwa na kamba. Wakati huo Homo sapiens wa zamani waliishi kaskazini. Kwa hivyo waundaji wake hawakuwa wanadamu wa kisasa. Shanga hizo baadaye zilionekana Ulaya miaka 115,000 hadi 120,000 iliyopita, zilizotumiwa na Neanderthals, na hatimaye zikatumiwa na wanadamu wa kisasa kusini mwa Afrika miaka 70,000 iliyopita. Mishale ya zamani zaidi ilionekana kusini mwa Afrika zaidi ya miaka 70,000 iliyopita, iliyotengenezwa na mababu wa Bushmen ambao wameishi huko kwa miaka 200,000 iliyopita. Silaha hizo zikaenea hadi kwa wanadamu wa kisasa katika Afrika Mashariki, Asia Kusini miaka 48,000 iliyopita, Ulaya miaka 40,000 iliyopita, na hatimaye Alaska na Amerika miaka 12,000 iliyopita. Neanderthals hawakutumia pinde, lakini muda wa muonekano kwa upinde unamaanisha kuwa Homo sapiens waliutumia dhidi yao. Haiwezekani kwamba watu walivumbua teknolojia ambazo zinafanana katika sehemu tofauti za ulimwengu kwa wakati mmoja. Na katika hali zingine hii lazima iwe imetokea hiyo.
Lakini maelezo rahisi zaidi ya data akiolojia tulionayo ni kwamba badala ya kubuni tena teknolojia, maendeleo mengi yalifanywa mara moja tu na kisha kusambazwa kote duniani. Haiwezekani kwamba watu kabla ya historia walisafiri umbali mrefu sana katika nchi ambazo zilishikiliwa na makabila adui. Kwa hivyo wanadamu wa Kiafrika labda hawakuwajua Neanderthals wa Ulaya. Badala yake teknolojia na mawazo yalienea. Akiolojia inaonyesha kwamba biashara hii ni ya kale zaidi. Shanga za ganda la mbuni kutoka Afrika Kusini hadi umri wa miaka 30,000 zimepatikana zaidi ya kilomita 300 kutoka mahali ambapo zimetengenezwa. Miaka 200,000 hadi 300,000 iliyopita, Homo sapiens wa kizamani katika Afrika Mashariki walitumia zana za obsidian zilizopatikana umbali wa kilomita 50 hadi 150, mbali zaidi kuliko wawindaji na wakusanyaji wa kisasa wanavyosafiri kawaida. Kwa hakika historia ya wanadamu na historia awali ilikuwa imejaa migogoro, lakini wakati huo kama sasa, makabila yaliweza kuwa na mwingiliano wa amani kabisa. Wenyeji wa Amerika hawakuvumbua upinde, wala wenyeji wa Australia au watu wa Ulaya na Asia. Badala yake inaonekana kwamba Bushman mmoja mwerevu alivumbua upinde kisha kila mtu akaukubali. Uvumbuzi wa mwindaji huyo ukabadilisha historia ya mwanadamu kwa maelfu ya miaka. Baadhi ya uvumbuzi uliboresha pale ulipojirudia kama vile kilimo, ustaarabu, kalenda, piramidi, hisabati, uandishi na bia vilivumbuliwa na kuanza kujitegemea duniani kote. Kwa mfano, uvumbuzi fulani unaweza tu kujitokeza kwa njia fulani na kuambatana na mahitaji ya watu husika. Chanzo cha makala hii ni BBC na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Hadi wakati mwingine, asante.